Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Leo ninapokuletea tafakari ya Dominika hii ya 14 ya mwaka A wa Kanisa. Ujumbe ambao nataka kuuleta kwako leo una kichwa kinachosema mzigo wako unabebwa na nani? Mzigo wako unabebwa na nani? Father Ronald Rolheiser, huyu ni mwandishi na mwanateolojia maarufu sana kutoka Canada. Aliwahi kuzungumza akasema maneno kwamba the greatest burden people carry is not the cross on their shoulders, but the illusion that they must carry life alone. Akimaanisha kwamba mzigo mkubwa sana ambao watu wengi wanabeba sio msalaba kwenye mabega yao, lakini ni ile hali ya kudhani kwamba wanapaswa kubeba maisha peke yao, wanapaswa kubeba mizigo peke yao, wanapaswa kubeba changamoto zao peke yao. Ni hiyo hali ya kudhani namna hiyo. Anasema huo ndio mzigo mkubwa zaidi. Unajua ndugu zangu, tunaishi katika dunia ambayo imepiga hatua kubwa sana. Kwa mfano, teknolojia imepiga hatua kubwa kwenye maeneo mengi. Kwa mfano, teknolojia imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia mawasiliano kwa mfano, yamekuwa kwa haraka sana. Leo unaweza kutuma taarifa tu hapa dakika hii moja ikafikia dunia nzima. Simu tulizonazo leo, tuna simu zenye uwezo mkubwa sana dunia hii, kwenye hii dunia leo. Tuna magari mazuri na ya kisasa sana. Tuna hospitali bora sana siku hizi. Tuna vifaa tiba vya kisasa sana, vya kisasa sana. Tuna vyuo, mashule na taasisi ambazo nyingine zina sifa kubwa sana duniani. Zipo kwenye dunia ya leo. Lakini pamoja na hayo yote ndugu zangu, bado tunaona kuna watu wengi sana wako kwenye wimbi la kukata tamaa. Tunaona kuna familia nyingi sana zinavunjika. Pamoja na maendeleo yote hayo, tunaona bado kuna watu wakiwa na mahangaiko makubwa makubwa sana. Pamoja na maendeleo yote hayo, tunaona kuna watu wakiwa na mateso makubwa sana, makubwa sana. Wanapitia mambo magumu na mazito sana. Dr. Myles Munroe aliwahi kusema kwamba kati ya ugonjwa mkubwa sana unaotesa dunia ya leo, dunia yenye maendeleo makubwa, kati ya ugonjwa mkubwa unaoinyanyasa dunia, unaonyanyasa watu wengi leo ni depression. Ni depression. Sio kansa, wala sio HIV, wala sio malaria, wala sio kifua kikuu. Akisema ni depression. Watu wengi wana depression kila kukicha. Watu wanapata depression kila kukicha. Pamoja na maendeleo yote hayo, watu wanapata depression sana. Msongo wa mawazo mkubwa sana. Sasa swali tunalojiuliza ni hili kwamba kwa nini hali iko namna hiyo? Je, ni kwamba tatizo kwamba je, mizigo tulionayo ya maisha imeongezeka uzito, au mizigo tunayobeba imeongezeka? Au je, kwamba tatizo ni kwamba tunajaribu kuibeba peke yetu? Tunajaribu kuibeba peke yetu kama anavyosema Father Ronald. Ndugu zangu, kila mmoja wetu inawezekana anaingia kanisani au hata unaingia kanisani leo ukiwa na mzigo fulani umebeba mzigo fulani. Kuna aliyeingia kanisani akiwa na mzigo wa magonjwa, kuna mwingine ameingia kanisani akiwa na mzigo wa ndoa yake imekuwa ni mzigo mkubwa sana, ni changamoto kubwa. Kuna mwingine anaingia kanisani akiwa labda na mzigo wa watoto wake, mwingine anaingia akiwa na mzigo wa madeni, mwingine kuna dhambi inamsumbua kwa muda mrefu, mwingine labda ni mzigo wa kutokusamehe. Kwa hiyo kila mtu, inawezekana kila mtu ana mzigo wake, na inawezekana hakuna mtu anayejua mzigo uliobeba isipokuwa ni wewe na Mungu. Hakuna mwingine anayejua, hata mume wako hajui, hata mke wako hajui, hata mzazi wako hajui, mtoto wako hajui. Sasa kuna jambo moja ambalo walau ni la uhakika sana kwamba hakuna maisha yasiyokuwa na mzigo. Hilo naomba tufahamu. Hakuna maisha yasiyokuwa na mzigo. Kwa hiyo tofauti sio kwamba wengine wana mizigo na wengine hawana, hapana. Lakini tofauti ni hii kwamba Wengine wanabeba mizigo yao peke yao na wengine wanamruhusu Kristo aibebe pamoja nao. Ngoja nirudie. Tofauti si kwamba watu wana mizigo au kuna wengine hawana. Hapana, wote tuna mizigo, lakini tofauti inakuja pale ambapo kuna wengine wanaamua kubeba mizigo hiyo peke yao, alafu kuna wengine wanaamua kumruhusu Kristo aibebe pamoja nao, na hapo kunakuwa na tofauti kubwa. Masomo yetu leo matatu yote yanazungumzia kuhusu jambo hilo. Ukienda kwenye somo la kwanza kwa mfano, tunalipata kwenye kitabu cha Nabii Zekaria ile sura ya 9 mstari wa 9 na wa 10. Nabii Zekaria anatangaza ujio wa mfalme, lakini mfalme ambaye anakuja tofauti kabisa na wafalme wengine wa dunia. Huyu mfalme haji akiwa amepanda farasi wa vita, hapana. Huyu mfalme anakuja akiwa amepanda punda, ishara ya amani, punda ishara ya unyenyekevu. Maanake Mungu anaonyesha kwamba wokovu hauji kwa nguvu za silaha, kwa nguvu za kivita, bali unakuja kwa nguvu ya upendo. Wokovu unakuja kwa nguvu ya unyenyekevu. Katika somo la pili tunalolipata kutoka kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 13. Paulo anatukumbusha kwamba hatuwezi tukaishi maisha ya Kikristo kwa nguvu zetu wenyewe. Hatuwezi tukaishi maisha ya Ukristo tukashinda kwa nguvu zetu wenyewe, isipokuwa ni Roho wa Mungu anayetuongoza, ni Roho wa Mungu anayetupa nguvu, na huyo Roho anatufanya tushinde yale ambayo kwa jinsi ya kawaida tusingeweza kuyafanya, lakini Roho wa Mungu anatusaidia na anatuwezesha kushinda. Katika somo la Injili kutoka Injili ya Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 30, Yesu anatamka maneno ambayo nafikiri yamekuwa ni faraja kwa mamilioni ya karne ya watu kwa karne nyingi sana. Anasema maneno ambayo watu wanayapenda sana: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha, nitawapumzisha. Hayo maneno yamekuwa ni faraja sana. Sasa angalia vizuri kwamba Yesu asemi njooni kwangu ninyi msiokuwa na matatizo. Wala hasemi njooni kwangu ninyi ambao maisha yenu yamekaa sawasawa. Hasemi hivyo. Wala hasemi njooni kwangu ninyi ambao au mje kwangu baada ya kutatua matatizo yenu ndio mje kwangu. Yesu hasemi hivyo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi wenye mizigo, njooni kwangu, njooni kwangu. Maana yake ni kwamba Yesu anajua kabisa maisha ya mwanadamu yalivyo. Anajua kabisa kwamba kila moyo una vita ambayo kwa macho watu hawaioni. Anajua hilo. Anajua kabisa kwamba kila tabasamu inawezekana kabisa likawa limeficha maumivu fulani ndani. Yesu anajua hilo. Anajua kabisa kwamba hata yule ambaye anaonekana mwenye furaha mchana, inawezekana usiku analia. Na ndio maana Yesu anasema njooni kwangu. Ndio maana leo ndugu zangu, mimi ningependa nikuulize swali. Nikuulize maswali mawili labda, kwamba hivi ni nani anayebeba mzigo wa maisha yangu leo? Jiulize swali hilo. Nani anayebeba mzigo wa maisha yako leo? Hebu jiulize swali hilo. Jiulize hilo. Kwamba je, ni kweli ninamtegemea Kristo kubeba mzigo wa maisha yangu? Au je, ninajaribu kuwa mwokozi wa maisha yangu mwenyewe, kubeba mzigo wa maisha yangu mwenyewe, kubeba changamoto za maisha yangu mwenyewe, kwamba najaribu kuwa mwokozi wangu mwenyewe? Sasa katika tafakari hii ya leo nataka tujifunze mambo matatu, mambo makubwa matatu ambayo ninaamini kwamba Roho wa Mungu anataka kutufundisha leo kupitia neno lake katika masomo yetu ya leo. Jambo la kwanza ambao natamani sana tulitazame ni hili kwamba fanya chaguo sahihi. Fanya chaguo sahihi, kwamba mchague mbebaji sahihi, mbebaji wa changamoto zako, mbebaji wa maisha yako, mbebaji wa mizigo yako. Chagua mbebaji sahihi. Somo la kwanza ndugu zangu linatupeleka kwenye kipindi kigumu sana, kigumu sana katika historia ya taifa la Israeli. Taifa lilikuwa limetoka utumwani, Wayahudi wametoka utumwani, Na wametoka utumwani, lakini walikuwa hawana uhuru wa kweli. Hatuwezi tukasema walikuwa na uhuru wa kweli, kwa sababu pamoja na kwamba walikuwa wametoka utumwani, lakini walikuwa wamechoshwa. Taifa lilikuwa limechoshwa na vita, limechoshwa na ukandamizaji, limechoshwa na tawala za mataifa makubwa. Wameshambuliwa, wameumizwa, wameteswa. Kwa hiyo kulikuwa moyoni mwao kulikuwa na kitu kimoja tu kwenye mioyo yao. Walikuwa wanatamani sana mfalme, mfalme ambaye ana nguvu, ambaye atakuja kuwaokoa, ambaye atakuja kufuta historia ya mateso yote, ambaye atakuja kuwapa uhuru wa kweli na furaha ya kweli. Walikuwa wanasubiri hivyo, na kwa sababu hiyo walimsubiri mfalme ambaye atakuja akiwa juu ya farasi wa vita. Walitegemea mfalme ambaye atakuja na jeshi kubwa kuliko majeshi mengine yote ambayo yamewazunguka. Walitegemea mfalme ambaye atakuja na upanga mkali sana, mfalme ambaye mwenye uwezo wa kuwashinda maadui zao kwa dakika mbili. Lakini cha kushangaza, Mungu anawashangaza. Anawashangaza kwa sababu kupitia nabii Zekaria anawaambia kwamba tazameni, mfalme wako anakuja. Ni mwenye haki, ni mwenye mnyenyekevu, lakini amepanda juu ya punda. Amepanda juu ya punda. Mimi ninafikiri Wayahudi walishangaa sana. Walishangaa kweli kweli, walishangaa sana, kwa sababu hilo halikuwa ni jambo la kawaida kwao. Unajua, katika Uyahudi, katika utamaduni wa Kiyahudi, farasi alikuwa ni alama ya vita, alikuwa ni alama ya nguvu, alikuwa ni alama ya kijeshi. Na huyu punda alikuwa ni alama ya amani. Punda alikuwa ni alama ya unyenyekevu, ni alama ya huduma, kwa sababu punda alikuwa anatumika kubeba vitu, kusaidia watu, ni huduma. Kwa hiyo Mungu anawaambia, kwa lugha nyingine, Mungu anawaambia kwamba Bwana, mimi nitawaokoa. Ni kweli nitawaokoa, lakini sitawaokoa kwa namna ambayo mnaitegemea nyie. Sitawaokoa kwa njia ambayo mmejipangia nyie, mnaifikiria nyie. Hapana. Kwamba nitawapa mfalme ndio, lakini nitawapa mfalme ambaye atashinda kwanza dhambi kabla hajashinda maadui zenu. Ndio maana yake. Atabadilisha kwanza moyo wa mwanadamu kabla hajabadilisha moyo wa dunia. Huyo ndiye mfalme ambaye nawaletea. Na ndugu zangu, mimi ninafikiri hapa kuna fundisho kubwa sana kwenye maisha yetu sisi. Unajua ndugu zangu, mimi ninaamini hivi, Mungu anajua kwamba ukibadilisha mazingira bila kubadilisha moyo wa mwanadamu, matatizo yataendelea. Ngoja nirudie. Ukibadilisha mazingira bila kubadilisha moyo wa mwanadamu, hujaondoa tatizo. Matatizo yataendelea. Unaweza kwa mfano, okay, labda ngoja nikueleze kwa mfano. Unaweza ukampa mtu fedha nyingi sana, lakini kama moyo wake una tamaa, hatatosheka. Hatatosheka. Unaweza kumpa mtu cheo kikubwa sana, lakini kama amejaa kiburi, kama amejaa majivuno, hicho cheo hakitamsaidia, kitamwangamiza. Kitamwangamiza. Kwa hiyo ni moyo kwanza. Kuna watu wanafikiri kwamba labda okay, tukibadilisha serikali tumeokoa. Unaweza kubadilisha serikali, unaweza kubadilisha kazi, unaweza kubadilisha hata nyumba, unaweza kubadilisha marafiki, unaweza kubadilisha kila kitu, lakini kama moyo haujabadilika, mzigo unahama tu, unahama kutoka sehemu moja unahamia sehemu nyingine, hujafanya chochote. Ndio maana Yesu alikuja kwanza kubadili moyo wa mwanadamu kwanza, kubadilisha moyo kwanza. Ndugu zangu, mimi saa nyingine ninatazama na nafikiri kwamba hata sisi wanadamu tunafanya kosa lile lile ambalo walifanya Wayahudi. Tunarudia kosa lile lile sisi Wakristo leo. Tunarudia kosa lile lile ambalo walifanya Wayahudi. Tunatafuta usalama kwenye vitu ambavyo haviwezi kabisa vikabeba maisha yetu. Tunategemea pesa, saa nyingine tunategemea vyeo vyetu, tunategemea elimu zetu, tunategemea marafiki, labda tunategemea hata uwezo wa kupanga maisha yetu wenyewe. Tunategemea mambo hayo. Lakini mambo yanapoharibika au mambo yanapokuwa magumu au vitu vinavyokwenda tofauti na tulivyotegemea, ndipo tunagundua kwamba hivyo vyote tulivyokuwa tunavitegemea vina mipaka yake. Vina mipaka yake. Kuna maeneo havivuki. Kuna maeneo havivuki. Tunagundua kumbe fedha zinaweza zikaisha, maana zimeisha. Tunategemea kumbe marafiki wanaweza kukuacha, ndipo tunagundua. Unagundua kumbe hata mke wako au mume wako anaweza kukusaliti muda fulani. Unagundua kwamba afya ulioitegemea inaweza kubadilika ghafla. Unakuja kugundua kumbe cheo ulichokuwa unakitazama kinaweza kikayeyuka kikapotea mara moja. Lakini Kristo habadiliki kamwe. Habadiliki kamwe. Ndio maana Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake habadiliki. Habadiliki Bwana. Ndio maana ndugu zangu, tatizo mara nyingi sio ukubwa wa mzigo tunaobeba. Tatizo ni nani tunayemkabidhi. Tunamkabidhi nani? Tunamkabidhi nani? Kumbuka ndugu zangu, Yesu ndiye mfalme pekee ambaye yeye habebeshi watu mizigo. Yesu ndio mfalme pekee ambaye habebeshi watu mizigo, bali anabeba mizigo yao. Yesu tu ndiye mfalme pekee ambaye yeye anabeba mizigo yetu, hatubebeshi. Ndio maana leo katika somo la Injili anazungumza, anasema njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, njooni kwangu, njooni kwangu. Yesu hakusema nendeni mkatafute kwanza nguvu zenu wenyewe. Wala Yesu hakusema nendeni mkakusanye kwanza mali nyingi ili mtatue matatizo yenu kwanza. Hapana. Wala Yesu hakusema nendeni mkatafute watu wa kuwasaidia kwanza. Hapana. Yesu alisema njooni kwangu, njooni kwangu, kwa sababu hakuna anayejua kubeba moyo wa mwanadamu kama yule aliyeumba. Ngoja nirudie hilo. Hakuna anayejua kubeba moyo wa mwanadamu kama yule aliyeumba. Na kama Yesu aliyeumba, kama Mungu aliyeumba anasema njooni kwangu, twende kwake, twende kwake. Ndugu zangu, leo natamani kila mmoja ajiulize swali hili. Je, ni nani ndiye ninayemtegemea kuliko Yesu? Kuna kitu nakitegemea kuliko Yesu? Kuna mtu namtegemea kuliko Yesu? Kwa sababu, kwa nini nauliza swali hilo? Kwa sababu kile unachokitegemea zaidi kuliko Mungu, hicho ndicho mfalme wa maisha yako. Hicho ndicho kitakachobeba au kitakachokandamiza maisha yako. Au huyo ndiye atakayebeba au ndio atakayekandamiza maisha yako, maana ndio mfalme wa maisha yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, usibebe mizigo yako peke yako. Usibebe peke yako. Ndugu zangu, mimi ninafikiri hakuna maneno ambayo yamewahi kuwafariji watu wengi duniani kama maneno ya Injili ya leo niliyokuambia, kwamba Yesu anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Mimi nafikiri hayo maneno yamekuwa faraja kwa watu wengi zaidi duniani. Lakini angalia vizuri ndugu zangu, Yesu anawaita akina nani? Anawaambia nani waende kwake? Anawaambia waliochoka, anawaita waliochoka, waliolemewa na mizigo. Anasema njooni kwangu. Walioanguka, anasema njooni kwangu. Waliojeruhiwa kwenye maisha, kuna watu wamejeruhiwa kwenye maisha, anasema njooni kwangu. Waliofika mwisho, wanaona nguvu zetu zimefika mwisho, wamefika mwisho wa nguvu zao, Yesu anasema njooni kwangu. Ndugu zangu, unajua mimi nimetafakari hili jambo nikawaza kwamba hili jambo linatufundisha kitu muhimu sana ambacho Mama Teresa wa Calcutta, Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta alishawahi kuzungumza kwamba Yesu hakusubiri mpaka uwe mtakatifu kwanza ndipo akukaribishe kwake. Hapana, anakukaribisha ili akufanye mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anakukaribisha hata kama umechoka, anakukaribisha hata kama umelemewa kiasi gani, haijalishi umeanguka kiasi gani, haijalishi umejeruhiwa kiasi gani, Yesu anakukaribisha bado. Anakuambia njoo kwangu, pamoja na hali yako hiyo hiyo, njoo kwangu, njoo kwangu na hali yako hiyo hiyo. Lakini kuna jambo moja tu Yesu halitaki, halitaki kabisa, hataki kabisa, ni hili, kubeba peke yako. Yesu hataki ubebe peke yako. Usibebe peke yako, usibebe peke yako. Leo tunaishi katika dunia ambayo, ndugu zangu, Inatufundisha kwamba kama mtu mwenye nguvu, kwamba mtu mwenye nguvu ndio yule ambaye ana hahitaji msaada wote. Tunaishi kwenye dunia ambayo tusukuma kujaribu kufanya wenyewe, kuonyesha tunaweza, tunaweza. Na vitabu vingi sana self help books vinasema unaweza wewe, kwanza una uwezo. Ni dunia ambayo inatusukuma kufanya peke yetu, kwamba tunafundishwa kuficha machozi yetu, tunafundishwa kuficha majeraha yetu na kujifanya kwamba tuko sawa hata kama ndani hatuko sawa, hata kama ndani hatuko sawa. Lakini ndugu zangu, Ukristo hautufundishi hivyo. Ukristo unatufundisha tuishi kwa ukweli, kwamba nguvu ya ukweli haiko kwenye kujifanya kwamba unaweza kila kitu. Hapana. Nguvu ya ukweli ipo kwenye kutambua ni wakati gani au na majira gani ninayopaswa kumkabidhi Mungu kile ambacho siwezi kukibeba. Hapo ndipo nguvu ya ukweli ipo, kugundua ni lini na ni wakati gani ninapaswa kumkabidhi Mungu, kumkabidhi Mungu. Hiyo ndiyo nguvu ya ukweli, ndugu zangu. Ndio maana Yesu leo hasemi njoo kwangu baada ya kutatua matatizo yako. Hapana. Yesu hasemi njoo kwangu baada ya kushughulika mwenyewe. Hapana. Anasema njoo na matatizo yenu, njoo na matatizo yako. Anasema njoo na matatizo yako. Alafu anaongeza kitu kingine pale Yesu leo anasema jitieni na nira yangu, jitieni na nira yangu. Unajua, kwa mara ya kwanza unaweza kujiuliza hivi, Yesu, kama tayari nimechoka, kama tayari nimechoka, kwa nini sasa Yesu anataka aniongezee tena nira? Anajua tayari mimi nimechoka. Sasa kwa nini anasema tena aniongezee na nira yake? Unajua, katika utamaduni wa Kiyahudi nira ilikuwa ni ishara ya kujifunza kutoka kwa mwalimu, kwamba mwanafunzi alipokubali nira ya mwalimu wake, kwa lugha nyingine alikubali kuishi kama mwalimu wake, kwa lugha nyingine alikubali kufikiri kama mwalimu wake, kwa lugha nyingine alikubali kutembea kama mwalimu wake. Alikubali hayo, manake abebe na mwalimu wake. Kwa hiyo Yesu anachomaanisha sio kuongezewa mzigo. Anaposema akuongezee nira yake, akufunge nira yake, sio kukuongezea mzigo, hapana, bali Yesu anachotaka kusema, anasema acha kuubeba mzigo huo kwa namna yako peke yako, bali jifunze kuubeba pamoja na mimi. Tujifunge nira moja. Tukijifunga nira moja, ule mzigo tunashare ule uzito, na mimi ninabeba ule mzigo zaidi kwa sababu mimi nina nguvu zaidi. Kwa hiyo Yesu anachotaka hapa ni hiyo kwamba sasa tunapojifunga nira na Yesu, tunapojifunga nira na Yesu, ukumbuke mzigo unakuwa ni ule ule, lakini sasa hauko peke yako, hauko peke yako. Mzigo ni ule ule, lakini hauko peke yako, uko na Yesu. Na Yesu ukumbuke ana nguvu kuliko wewe, kwa yeye atabeba mzigo mkubwa kuliko wewe. Ndugu zangu, watu wengi leo duniani, watu wengi leo hawachoki kwa sababu wana matatizo mengi. Hapana. Watu wengi leo wanachoka kwa sababu wanajaribu kuyatatua peke yao bila Mungu. Tunachoka si kwa sababu matatizo yamezidi, ni kwa sababu tunatafuta mbinu za kuyatatua peke yetu bila Mungu. Tunamweka Mungu pembeni. Unakuta mama anahangaika kivyake, baba anahangaika kivyake, kijana anapambana na majaribu yake kivyake, mgonjwa analia peke yake, peke yake, peke yake, peke yake. Na pole pole tunapofanya peke yetu, ule mzigo unakuwa mzito kuliko uwezo wetu. Lakini leo Yesu anatukumbusha kwamba hakuna mzigo unaokuwa mzito unapobebwa pamoja naye.
Kwa hiyo pengine tatizo sio kwamba tuna msalaba mkubwa, hapana, lakini tatizo ni kwamba huenda tumeamua kuubeba bila Kristo. Na ndio maana injili ya leo inatuita njooni kwangu. Yesu anafahamu kabisa maumivu yetu. Yesu anafahamu kwamba kabisa kwamba hakuna anayeweza kubeba moyo wa mwanadamu vizuri kama yule aliyeumba. Na ndio maana anasema njooni kwangu, mimi nimewaumba, mimi nimeumba moyo wako, mimi nimeumba. Njooni kwangu, njooni kwangu. Ndugu zangu, mimi ninaamini kabisa mzigo hata kama ni mkubwa kiasi gani, hata kama ni mkubwa kiasi gani, unapobebwa pamoja na Kristo unakuwa ni mwepesi kuliko mzigo mdogo ambao unaubeba peke yako. Ngoja nirudie. Mzigo hata kama ni mkubwa kiasi gani, unapobebwa pamoja na Kristo unakuwa ni mwepesi sana kuliko mzigo mdogo ambao ungepambana kuubeba peke yako. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu ajiulize swali hili ambalo ni muhimu sana, kwamba hivi ni mzigo gani ambao nimeuficha moyoni mwangu badala ya kuweka mikononi kwa Kristo? Na jambo la mwisho, ndugu zangu, mtegemee Roho wa Mungu. Kamwe tusitegemee nguvu zetu wenyewe. Katika somo hili la pili, Mtume Paulo anatukumbusha jambo muhimu sana, kwamba Mkristo haishi kwa nguvu zake mwenyewe. Hapana, Mkristo anaishi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na Paulo anasema wazi, ninyi hamko chini ya utawala wa mwili. Anatukumbusha hilo, bali mko chini ya utawala wa Roho. Paulo anatuambia, au anachotuambia Paulo ni hiki kwamba maisha ya Kikristo na yenye ushindi hayawezekani kabisa kuyaishi bila kumtegemea Mungu. Hatuwezi tukayaishi kwa nguvu za kibinadamu. Ndugu zangu, na hapo ndipo kosa lipo tunalofanya mara nyingi sana. Tunafanya kosa hilo mara nyingi kwamba tunataka kufanya wenyewe. Tunataka kuwa wazazi wazuri kwa nguvu zetu wenyewe. Tunataka kuwa waaminifu kwa nguvu zetu wenyewe. Tunataka kusamehe kwa nguvu zetu wenyewe. Tunataka labda kushinda majaribu kwa nguvu zetu wenyewe. Tunataka kubeba misalaba yetu kwa nguvu zetu wenyewe. Tunafikiri tunaweza tukatatua matatizo tulionayo kwa nguvu zetu wenyewe, lakini tunagundua haiwezekani. Mwisho wake ni nini? Mwisho wake tunachoka, mwisho wake tunaanguka kirahisi, mwisho wake tunafeli, mwisho wake tunashindwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutuumba ili tuishi peke yetu. Alituumba ili tuishi pamoja naye. Hakutuumba tubebe changamoto zetu peke yetu, hapana, lakini tubebe pamoja naye. Na ndio maana alitupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ndugu zangu, sio pambo la maisha ya Kikristo, wala Roho Mtakatifu sio kitu cha kuzungumzia tu kipindi cha kipaimara au siku ya Pentekoste. Hapana. Roho Mtakatifu ndiye nguvu, ndiye pumzi ya maisha ya Kikristo, ndiyo nguvu yetu. Unajua, bila Roho Mtakatifu sawa, unaweza kufanya mambo mengi, lakini hatutaweza kuishi kitakatifu bila Roho Mtakatifu. Hatutaweza. Bila Roho Mtakatifu tunaweza tukabaki na dini zetu, lakini tukakosa ule uhusiano wa kweli na Mungu bila Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu tunakosa ile nguvu ya kimungu inayotuwezesha kushinda na kuvuka vizingiti mbalimbali. Unajua, kuna msemo mzuri sana kwamba pale ambapo uwezo wa mwanadamu unafikia mwisho, hapo ndipo neema ya Mungu inaanza kufanya kazi. Ndugu zangu, pale tunapokiri kwamba hatuwezi, Roho Mtakatifu anaingia, anatenda yale ambayo sisi hatukuweza kuyafanya. Ndugu zangu, mwisho wa yote, naomba tujiulize tu swali moja kwamba je, maisha yangu yanaongozwa na nani? Yanaongozwa na Roho wa Mungu? Kumbuka ndugu zangu, anayemruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yake, hata akiwa na msalaba mkubwa kiasi gani, hatembei peke yake, wala haubebi peke yake, wala haumuumizi. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anamtia nguvu, anamfariji, anamkumbusha kila siku kwamba Kristo yuko pamoja na wewe hata katika changamoto hii. Usijali, hauko peke yako. Kristo yuko pamoja na wewe, hauko peke yako, wala huangamii. Kristo yuko pamoja na wewe. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Kila mmoja wetu ni wazi ana mzigo wake. Swali la msingi linabaki, mzigo wako unabebwa na nani? Umempa nani aubebe? Kama unaubeba peke yako, ni kuhakikishia utachoka.
Lakini tukimkabidhi Kristo tutapata nguvu ya kuendelea. Leo Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunapoijongea Ekaristi hii takatifu, ndugu zangu, tusiondoke na mizigo ile ile ambayo tumekuja nayo. Hapana, bali tuiweke mikononi mwa Mungu, tuiweke mikononi mwa Bwana, tuikabidhi mikononi mwa Bwana, tusirudi nayo, tuikabidhi mikononi mwa Bwana. Tukumbuke hakuna anayejua kuubeba moyo wa mwanadamu kuliko yule aliyeumba. Kwa hiyo kama tukimruhusu Roho wa Mungu atuongoze, tukimruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, tutagundua kwamba ndugu zangu, mizigo hiyo ambayo inatukatisha tamaa, mizigo hiyo ambayo tunaiona ni mizito sana, tutagundua kumbe sio kitu tukiibeba pamoja na Mungu. Ndugu zangu, Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza na watakia Dominika njema yenye baraka na yenye mafanikio. Kama hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, na kuomba ufanye hivyo kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, na kila ninapokutumia mafundisho haya utakuwa wa kwanza kuyapata. Lakini pia ninaomba kama unaweza kushare ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki. Hebu share hata kwa watu 10 tu, watumie watu 10 wapate ujumbe huu. Ninaamini utawakwamua wengi. Barikiwe.